Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana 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 sana. Niwakaribishe tena kwenye kipindi chetu cha Si Kiroho Bali Kimwili. Ila leo sitaki niongelee kuhusu au sitaongelea kuhusu ugonjwa wa akili kama ilivyokuwa ndio mtiririko, kwa sababu sijamalizia, lakini muda kidogo umekuwa changamoto kwangu, hasa Jumatatu na Jumanne. Kwa hiyo inakuwa changamoto kidogo na lakini leo nikaamua nije na haka ka clip kadogo tuongee, si kiroho bali kimwili. Huu ni msimu wa Krismasi, japo ungetegemea basi nianze kuambia Krismasi njema. Mimi kwangu ilikuwa siku ya kawaida tu, kwa sababu yeye Kristu namsherehekea kila siku, nampenda kila siku, na tamani nimuonyeshe kwamba ni special kwangu kila siku, siku yoyote. Sio lazima tarehe moja tu kwa mwaka ama mbili kwa mwaka. Kwa hiyo kwangu ikawa ni siku ya kawaida ambayo tu tulitumia kukaa mbele za Bwana ibadani. Ibadani, na ikawa tu basi tumefurahia huo muda wa kukaa mbele za Mungu. Japo hata ingekuwa Jumapili nyingine bado tungekaa pale pale tukamuomba Mungu kwa muda wa kutosha. Sasa baada ya kipindi hiki cha Krismasi na mwaka mpya, kuna mtindo ambao huu unatokea, unasikia Januari na Februari, ni msimu mgumu sana. Msimu mgumu sana. Yaani unakutana na watu ni kulalamika tu, pesa hazipo. Unakuta watu wako kwenye madeni. Unaanza kushangaa. Na wengine wanafika mbali sana, wanaanza kusema God why? Ati God nini? Why? Sasa uliomba pesa, ulikopa, uende kununua kuku. God alikuwa hapo akula kuku. Ukasema unaenda kukula kusherehekea Krismasi. Yesu alisema tusherehekee kuzaliwa kwake na kuku. Kila Jumapili kama ungekuwa unamsherehekea Mungu kwa kuku, ungekuwa unaendaje? Na kama Mungu thamani yake ni kuku. Mbona nimesema hata mpaka mbingu nadhani wanaweza kuwa nalia. Ai! Yaani Mungu thamani yake ghafla tu ni ile kuku yenye ulikula Krismasi. Mwisho wa siku baada ya masaa kadhaa, kisayansi tunaambiwa kuna ofisi fulani inaendaga kusplashiwa chuu. Baada ya kwenda, baada ya masaa mangapi, hizo hela zote chooni. Wengine walinunua nguo, sawa, hongera. Thamani ya Mungu ikawa hiyo nguo, hicho kitambaa. Wengine walienda sijui party. Thamani ya Mungu ikawa hiyo party apparently. Pesa ikaisha. Hapo nikwambie ukweli, Mungu si wa kulaumiwa bali wewe mwenyewe. Na katika kitu ambacho ufanye vizuri mwaka huu ni kutomwambia God why. Usimuulize why. Jiulize why ama jipigie makofi. Kwa sababu wewe ndio sababu ya yanayokutokea. Ungewaza hayo yote kwanza. Kwanza kufika kiwango cha kuweka thamani ya Mungu na kuku na ng'ombe, Natumai nasikika kwa sababu ni kama kuna ndege inapita juu yangu. Na ng'ombe na vazi, kitambaa kinachooza, chakula kinachoenda chooni. Tayari hata Mungu mwenyewe anakushangaa sana, anasikitika sana. Sasa uje uanze kumlaumu, uje uanze kulia, uje uanze kusema oh, ni kurogwa, ni uchawi, oh, nyota, oh, vyote ambavyo mnadanganywaga kule nje ama mnadanganyanaga kule nje. Hakuna chochote ambacho kitakuwa kinafanyika ni tatizo la kiroho, ama ulifanyiwa uchawi, ama adui zako. Adui wa kwanza ni wewe. Kwa nini? Ulikataa. Biblia inasema ikiwa mtu amekuwa katika Kristo, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa ni mapya. Kama wewe kweli sasa umeanza kuishi maisha ya huyu mtu mpya ambaye ndiye ameokolewa na kukombolewa kwa damu ya Kristo, basi ya kale yanapita, tamaa za mwili zinapita, matakwa ya mwili wako yanapita, kila kitu kinapita. Inabaki ni kuishi kwa ajili ya Kristo. Sasa kama wewe bado unaishi kwa tamaa zako, unafuata tamaa za mwili, mwili wako bado hujausulubisha kwa msalaba wa Kristo na kusema Yesu ndiye atawale, Yesu ndiye aishi, isiwe wewe tena unayeishi bali Kristo anayeishi ndani yako. Uishi kwa kutenda mapenzi ya Mungu. Hilo vazi lilimletea Mungu tukufu gani isipokuwa kumtukanisha kwamba Mungu anafananishwa na hilo vazi? Hiyo kuku ilileta utukufu gani isipokuwa kumtukanisha ama kumfananisha na kuku? Kifupi, kuna vitu tunafanya hatufikirii mara mbili mbili, lakini ndio uhalisia. Sasa mambo yakienda vibaya, jua wewe ndio sababu. Haikuwa kiroho, wala hakuna mashetani yaliyo sababu, hakuna maadui walio sababu, wewe ndio sababu ya yote yatakayokutokea. Na kwa kusikiliza hii, basi mwaka mpya unakuja. Kama kuna pesa umebakisha, usitumie kwa vitu vya upumbavu. Kuingia mwaka mwingine ni kama kuingia mwezi mwingine. Ni kama kuingia Januari kwenda Februari, Februari kwenda March, Juni kwenda Julai. Hamna utofauti. Wewe tu ulisikia wanakuambia Disemba. Ukiangalia Disemba ina rangi tofauti na Disemba nyingine na miezi mingine hamna. Ina siku 31, kuna nyingi zilizo na siku 31. Kuna nyingine hata iko special kabisa, iko na siku 29 au 28, inabadilika badilika. Hata ingesema hiyo ndio inasherekewa. Lakini ni kuvuka, umevuka. Sasa ukisherehekea tu umevuka mwaka, umevuka mwaka, sawa. Nenda kamshukuru Mungu kanisani, kamuombe Mungu masaa ya kutosha. Kasome Biblia, kasome neno lake. Mungu umeniacha hai nifanye nini? Soma Mathayo, angalia alisema Mungu aliagiza nini ambacho sijaweza kutimiza mwaka huu. Usipoteze pesa. Halafu uje kulaumu kwamba kuna watu, kuna sijui wachawi, sijui kuna maadui wako, sijui kuzimu, sijui washetani, sijui mapepo. Shida ni wewe. Shida ni wewe. Tatizo sio la kiroho bali la kimwili. Na wewe iko mikononi mwako kubadilisha hizo aina za hali. Iko mikononi mwako. Kwa wewe kutofuata upepo, kwa wewe kutofanya vitu vingine ambavyo ukitafakari, unaona kweli wanadamu tumekuwa tukifanya upumbavu kwa muda mrefu na Mungu amekuwa akituvumilia sana. Mungu na kuku. Wacha tumalize hii clip jameni. Muwe na siku njema. Mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Mungu akiwajalie. Heri ya mwaka mpya. Hiyo tu ndio naweza nikawatakia. Lakini kwa kuambia tafakari, kwa nini Mungu amekuacha hai? Ni nini ambacho hukufanya, hukutimiza? Unakuwa wewe unadanganya. Mwaka huu umedanganya.
Huu mwaka uendelee kudanganya. Huu mwaka uendelee kuteswa na tamaa. Huu mwaka uendelee kuzini. Kazi ya kusherehekea Krismasi ni nini sasa? Kazi ya kusherehekea mwaka mpya ni nini sasa? Wapendwa, nimalizie tu hapo. Natumai utakuwa umejifunza kitu. Vitu vyote sio kiroho. Vitu vingine ni kimwili tu. Ukikosea kimwili, basi hadi kiroho nayo kwa kutaenda vizuri. Mungu awabariki sana. Amen.